Nataka uelewe neno hili, mtu wa Mungu. Ili mtu aiheshimu thamani yako ni lazima uijue. Kama hauijui thamani yako, hata wakiishusha hautajua, kwa sababu hata wewe hujui thamani yako. Umewahi enda kwenye duka la sonara ukakutana na kapete kadogo ka dhahabu, bei anayokutajia inalingana na bei ya IST used. Kapete kadogo hivi ka dhahabu, unaweza kushtuka, kwa nini kakitu kadogo kauzwe bei kubwa? Na wakati unashtuka muuzaji ashtuka. Tofauti yake ni nini? Tofauti ni hii: wewe haujui thamani ya ile dhahabu, lakini muuzaji anaijua thamani ya dhahabu, na ndio maana hata anapoiuza hapepesi macho. Tuko na watu kwenye wokovu wasiojua thamani ya Yesu waliombeba, au wamembeba Yesu bila kuelewa thamani ya waliyembeba. Wapo mbele za Bwana. Ningefurahi sana wanangu, baada ya ibada hii unapotoka hapa uwe unaijua thamani ya Yesu uliyembeba. Tembea yako, ongea yako, matendo yako, the way unazungumza na mtu ijulikane kuna mtu aliyembeba Yesu anazungumza na mtu. Unapotembea barabarani wajue aliyembeba Yesu amepita hapa. Unapomshuhudia mtu, aliyembeba Yesu amenishuhudia kwa habari za Yesu. Huwezi kumshuhudia Yesu wakati huijui thamani ya huyo.